Wanaume wengi leo huwaruhusu wake zao wafanye mambo ambayo si ya kisawasawa, wajipambe, watoke kwa mfano na hali ya kuwa wamejipamba, wajitie manukato na wapite mbele za wanaume, manukato yale yakiwa wanaume wote wanasikia harufu yake, na yote haya Mtume alikataza. Wanakwenda kazini kwa namna hiyo, wanakwenda kwenye maharusi ya ulanisi ambayo kisha kunapigwa picha na kadhalika, picha zile zinaenezwa kila mahali. Kwa nini wanaume wanakubali hayo? Niulize swala hili, swala gumu sana. Nikasema pengine ni kwa sababu na wale wanawake pia huwaruhusu waume zao kufanya mambo ambayo si sawa. Kwa hivyo ni wewe nipapase mgongo wangu na mimi nikupapase mgongo wako, wewe nipake mafuta na mimi nikupake mafuta. Maadamu wewe uniruhusu mimi nile miraa time nitakayo, nivute bangi, waniruhusu mimi nitumie madawa ya kulevya, waniruhusu mimi niwe na mambo ya uzinifu, basi na wewe pia fanya, na wewe pia nakupa ruhusa na wewe pia ufanye. Haya ndio mambo ambayo yanatupelekea ya kuwa majumba yetu yakawa yanaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa sisi wenyewe hatuko katika mwendo wa sawa. Leo kama wallahi sisi tuko katika mwendo wa sawa, basi bila shaka wake zetu wote wangekuwa katika mwendo wa sawa, watoto wetu wote wangekuwa katika mwendo wa sawa.